Ikiwa umeshawahi kuwa na ujauzito, utagundua kuwa inapofika mwezi wa 4, wa 5, miguu yako huanza kufura. Kwa hivyo katika video ya leo nitakueleza kitu kipi ambacho unaweza kufanya ikiwa uko na tatizo hilo la miguu kufura unapokuwa na ujauzito, na nitaweza kueleza kitu gani ambacho huweza kusababisha miguu yako iweze kufura pale ambapo uko na ujauzito. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Kitu cha kwanza au tiba rahisi ambayo unaweza kutumia ikiwa miguu yako inafura ama inavimba pale ambapo kuna ujauzito ni kuweza kuweka miguu yako katika sehemu ambayo iko flat. Ukiwa umeketi usiiweke miguu chini, jaribu kuchukua kama ni kiti au pillow uweke miguu yako juu. Yaani kiufupi, kama umeketi miguu yako iwe horizontal kama mnavyoona hapa. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana and that is very important sana sana sana, ikiwa miguu yako inafura, punguza matumizi ya chumvi. Usitumie vyakula ambavyo viko na chumvi nyingi. Kuna watu washazoea chumvi, anaweka kama maji katika chakula. Kwa hivyo kama uko na ujauzito, miguu yako iweke kwa hivyo kama uko na ujauzito, punguza matumizi ya chumvi kabisa kabisa kabisa. Kitu kingine ambacho muhimu ambacho kinaweza kusaidia ikiwa miguu yako inafura ni kupunguza matumizi ya chai na caffeine. Mara nyingi caffeine na chai mara nyingine huwa zinasababisha ile miguu kuweza kufura ama litawasi hiyo tatizo. Kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana ikiwa miguu yako inafura ni kujizuia na kusimama sana. Ikiwa shughuli zako zinahusiana na kusimama sana, ni vizuri utafute kiti au kitu chochote ambacho unaweza kuketia na ujiepushe sana na kusimama, kutokana na kuwa unaposimama unazifanya figo zako ziweze kufanya kazi kwa zaidi, na pia ile tatizo litaweza kuongezeka. Katika hali ya kawaida mwili wako uko na viungo vinavyoitwa figo ambazo ziko hapa katika mwili wako, na zile figo huweza kuchuja maji katika mwili wako na huweza pia kuondoa chumvi chumvi za aina tofauti tofauti katika mwili wako. Unapokuwa na ujauzito, mara nyingi damu huongezeka katika mwili wako, na vile vile sehemu ya tumbo hapa kwenye mimba huweza kutokea huwa kubwa zaidi, na hivyo mara nyingine kusababisha ile mishipa inayoteremka kwenye miguu kuweza kubanika. Matokeo yake ni kuwa ile damu ambayo iko upande ama damu inayoenda kwenye sehemu ya miguu mara nyingi huwa inakuwa nyingi kidogo, ina accumulate, na pia fluids, maji maji pia katika sehemu hiyo zina accumulate na hazitolewi kwa haraka jinsi inavyotakiwa na figo zako. Hivyo basi utapata kuwa utaanza kuona miguu yako inavimba. Nadhani umeweza kufaidika na video hii. Ikiwa kuna tatizo hilo, utapata afueni kadri ujauzito wako unaposonga. Kwa hivyo shukran sana kwa kutazama video hii na tupatane katika video zitakazofuata.